WhatsApp, ametoka TikTok, Mkono Furnitures. Sasa imeivana, wacha nikwambie.
Eh? Leo tunakula na uma mtu yangu.
Wacha nimpigie.
Hebu mpigie sahi sahi.
Hello. Jambo. Hii sasa umeona Mkono Furnitures. Sisi ndio wale tunatengenezanga furnitures legit. Hii Kenya ni sisi ndio kusema. Na tuna deliver countrywide. Utalipa tukideliver hizo viti.
Wewe mno
Sasa ufanye hivi, invoice ya hiyo kiti. Tumesema hiyo kiti ya black na hiyo kiti ya office desk na office chair ya white, si ndio? Na umeiziona ni legit kwa TikTok, si ndio? Sisi ni Mkono Furnitures. We deliver countrywide. The only amount tutakuitisha ni hiyo 600, hiyo ni ya delivery. Wacha nikutumie hiyo invoice kwa WhatsApp saa hii. Si umeona hapo tuko na channel ya WhatsApp ya?
mmerap, mmemaliza? Eh, mharakishe kurap. Hiyo office desk ya black eh?
Wacha nikutumanishie invoice hapo eh.
Na kiti. Haya.
Uanze hebu anza kuwrap hiyo kiti, hiyo meza, hiyo office desk ya black hiyo na hiyo kiti, anza kuwrap saa hii. Si unasikia hata nimewaambia. Nimewaambia, wacha nikwambie within 1 hour hizo vitu zitakuwa zimekufikia. Umesema unaishi Thika, Thika Massive, 237. Hapo napajua, hiyo area section 2 Thika. I know that area. Fanya hivi. I will deliver that thing today. Give me 2 hours, itakuwa hapo. Less than 2 hours, sawa? Tufanye hivi, wacha niongee na secretary, alafu anakupigia, sawa? Ni 13,000. Tumekubaliana deal. Sasa huyu ni ng'ombe. Fanya hivi. So wewe umpigie umwambie wewe ndio secretary. Umesikia? Call na hii number 2, call na number 2 because your number 1 ataona kwani tunatumia the same number.
Sawa sawa.
Wewe ni secretary na accountant.
Habari ya leo. Okay, mimi ndio secretary Mkono Furnitures.
Mkono Furnitures. Yeah.
Sasa ulikuwa umeorder hiyo kiti ya black.
Uzie huyo customer, uzie huyo customer.
Aha. Na hiyo office desk.
Uzie huyo customer.
Oh, sasa ndio ni print hiyo invoice. Aha. Utanitumia amount fulani ni print hiyo invoice ya ATR.
TR.
Ni print. Alafu ni sahi sahi tu hata wewe umemaliza, unasikia hata ameniambia amemaliza. Alafu sasa ndio niweke kwa gari zikuje hadi hapo. Sahi unafaa unitumanishia 7500.
Within one less than 2 hours itakuwa.
With 2 hours hata ni mingi.
Uzie huyo customer, uzie huyo customer.
1 hour, 1 hour hizo vitu zitakuwa hapo.
Hebu ongea na huyo customer jamaa. Unaona customer anapita hapo.
Sahi sahi eh? Haya ni sawa basi wewe umemaliza. Haya mharakishe ndio turushe hizo vitu kwa gari eh? Haya sawa, okay. Haya ndio hizo sasa tunatumana, harakisha. Haya asante.
Na atume hiyo message ya M-Pesa hiyo.
Uniforwardia message ya M-Pesa? Haya sawa asante.
2 hours, 2 hours itakuwa hapo. Fanya hivi sasa, unaona imeshaingiana.
Eh? Imeshaingiana.
Acha tungoje.
Gojea gojea ikuje.
Ametuma, ametuma. Fanya hivi, ametuma.
Hmm?
So tufanye hivi hii tu withdraw.
Ametuma?
Yes, sasa fanya hivi, tumesha wrap hizo vitu eh. Tumeshaeka kwa nduthi yetu ya. Hiyo tuktuk yetu.
Mwambie atume ya ATR ndio hii machine to print hii nini.
So tunataka kuprint hii invoice, umeona?
Sahi sahi mtu wa nduthi akuja nayo.
So kitu yenye ufanye, kipesa tu yenye tutakuitisha ni hiyo ya VAT, unaona? Ndio unaona hii receipt invoice yenye mse wa nduthi anakuja nayo ndio ijiprint inahitaji hiyo VAT. Unajua ni serikali, si hata tulisema hiyo VAT ni ya serikali.
Sahi sahi mtu wa nduthi anatoka.
So we tuma tu kwa hiyo M-Pesa na unitumanishie hiyo message and then tukuprintie invoice tukupatie. Na kutumanishia good conduct yangu. DCI waliniclear, sina any case, sina. Na nakutumanishia ID yangu, unaona? Hiyo nakuwa sure ni deal safi. Sisi si wakora, umesikia? Sisi si wakora, tunafanyanga Mkono Furnitures, we deliver. So, hii usikuwe na wasiwasi, hii ni tuma tu 1800 ya VAT and then vitu zinakuja within one, huyo mse wa nduthi anakupigia, umesikia?
Ametuma, ametuma.
Hii ng'ombe imetuma, hii ng'ombe imetuma, imetuma. So fanya hivi, ameshatuma ya VAT. Hii pia tuna withdraw.
Tuna withdraw.
Withdraw hapo kwa machine mbio mbio ndo asi reverse message ya M-Pesa.
Withdraw eh? Ishatoka.
So fanya hivi, sasa tumwambie mse wa nduthi ametoka.
Habari yako. Mimi ni mse wa NTSA na kuna vitu zako nimeshika hapa. Na lazima utoe unitumie thao ndio niachilie vitu zikuje. Hii ukikataa kutuma hizo vitu hakuna pahali zinaenda. Hizo tu zitakaa hapa.
Thika Super Highway. This is Thika Super Highway.
Zitakaa hapa until unitumie that 1000 ndio niachilie hizi vitu.
NTSA.
NTSA ndio tumeshika hizo vitu.
Utanitumia thao alafu niachilie mali yako ikuje. Kitu rahisi tu kama hiyo. Ujue ukikataa kutuma vitu zako tunakaa nazo. Ukituma sahi sahi tu tunaachilia. Sawa, sahi sahi eh?
NTSA.
NTSA eh? Aya, sawa.
Ametuma, ametuma.
Ha!
Withdraw hiyo pia. Yes. Hiyo maneno ya NTSA ni kidogo. Hiyo ni kidogo. Fanya hivi. Huyo mtu nimeongea naye ako kwa barabara saa hii, within 30 minutes hizo vitu zitakuwa zimekufikia, sawa? Na umeona ID yangu photocopy, business license, DCI waliniclear, sina good conduct, umeona picha yangu umeona. Sawa, within 30 minutes akifika Thika atakupigia 237 Thika Massive, Thika ne Thika, si ndio? Sawa. Within 30 minutes atakuwa hapo. Sawa. Ng'ombe.
Hiyo ni punda, twende.
Twende. Kwenda huko hakuna vitu hiyo. Fanya hivi sasa, enda delete your WhatsApp, delete your WhatsApp channel kwa WhatsApp, delete, block TikTok.
Block kila kitu eh?
Huko TikTok enda umblock, asienda akacomment hapo ujinga. Unaona?
Sahi sahi tu.
Hapo Mkono Furniture sasa asiharibu jina. Mblock kila mahali mblock. Na ukuwe rada, ukuwe rada akijaribu tu kucomment vitu ya ujinga unamblock.
Niko rada, niko rada. Block mara hiyo hiyo.
Sawa?
Si unanijua?
Ai. Hivi hii ni Kenya, hii ni Kenya bana. Ati kwende huko.
Ai, lazima tutafute.